Still morning in Nigeria. Democracy is just 8 years old. Our nation has changed for the better, but there is much left to do.
Aliwahi kuwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Holy Child huko Lagos, Nigeria.
And socio-political development challenges, and wish to reaffirm Nigeria's complete dedication.
Ni nduguye Shehu Yar'Adua aliyemsaidia Olusegun Obasanjo kuiongoza Nigeria.
Well, if you like, you may say that they have long tradition of public service, of decency.
Alitajwa kuwa kiongozi bora kuwahi kutokea katika taifa hilo la magharibi mwa Afrika. Hii leo katika makala maalum ya uongozi wa Afrika naangazia safari ya Umaru Musa Yar'Adua, rais aliyemrithi Obasanjo ila kafariki mwaka wa 2010 akiwa katika muhula wake wa kwanza. Mimi ni Elizabeth Ondieki. Atakosea ulimwengu atakayeandika historia ya Nigeria bila kutaja uongozi wa kijeshi. Katika historia ya mapinduzi huko Nigeria, majenerali Olusegun Obasanjo na Muhammadu Buhari waliingia uongozi mara mbili ila kwa nyakati tofauti. Huenda ni sadfa.
Forces, Chief Ernest Shonekan, and my subsequent appointment as head of state and commander-in-chief, I have had extensive consultations.
Mwaka wa 1993 aliyetajwa kuwa mvurugaji mkubwa wa haki za kibinadamu Sani Abacha alishika hatamu za uongozi. Alipofariki Abacha mwaka wa 1998, uchaguzi uliandaliwa mwaka mmoja baadaye na Obasanjo akachaguliwa kuwa rais wa Nigeria mwaka wa 2006. Obasanjo alitangaza nia ya kumwachia ngazi Umaru Yar'Adua. Huyu Yar'Adua ambaye kitovu chake ni jamii ya Fulani alikuwa gavana wa Katsina na kuwaletea maendeleo mengi wakazi wa Katsina. Ni muhimu kutaja kuwa wakati akiwa gavana aliwataka raia huko kufuata sheria za Kiislamu kwa maana ya Sharia.
Public service of
Mwaka wa 2006 Yar'Adua alikuwa mwanachama wa People's Democratic Party almaarufu PDP na mshirika mkubwa wa rais wa Nigeria kwa kipindi kile, Olusegun Obasanjo. Baada ya kura za mchujo, Olusegun Obasanjo ambaye alikuwa katika malizia malizia ya muhula wa mwisho mamlakani alijitolea sabii kuhakikisha kuwa Yar'Adua anakuwa mpangaji huko Aso Rock Villa. Katika uchaguzi wa Aprili 21 mwaka wa 2007, Yar'Adua alipata 69.60 asilimia huku Muhammadu Buhari wa chama cha All Nigeria People's Party almaarufu ANPP aliyeondokea kuwa rais wa Nigeria baadaye alipata asilimia 18.66. Yar'Adua aliapishwa Mei mwaka huo huo pamoja na naibu wake Daktari Goodluck Ebele Jonathan. Agosti 20 mwaka wa 2008, Yar'Adua aliwaambia wabunge kuwa angeelekea Saudi Arabia huko Makkah ili kuhiji. Hata hivyo, taarifa baadaye zilifichua kuwa alikuwa Saudia kwa matibabu zaidi. Wazo la kubadilisha hospitali kutoka Ujerumani hadi Saudia ni kutokana na dhana kwamba shirika la ujasusi Marekani CIA lilikuwa ikinyemelea stakabadhi zake nyeti. Wiki moja baadaye, Rais Yar'Adua bado hakuwa amerudi nchini, hakuwa amewasilisha madaraka kwa naibu wake. Kwa hivyo kulikuwa na janga la uongozi wa kikatiba huko Nigeria. Siku 17 tangu aondoke Nigeria, Umaru Yar'Adua alirejea. Kilichokuwa wazi ni kuwa Yar'Adua alikuwa mgonjwa na pengine alihitajika kuwa mbali na majukumu yake. Ni kwa mujibu wa maelekezo ya daktari, alitakiwa kufanya kazi kwa masaa 5 pekee kwa siku. Februari 19 mwaka wa 2009, raia wa Nigeria waliarifiwa kuwa Rais Yar'Adua angesafiri nje ya nchi kwa matibabu na angetarajiwa kurejea baada ya wiki moja. Novemba mwaka huo 2009, msemaji wa Aso Rock Villa alisema rais ameelekea Jeddah huko Saudia kufanyiwa ukaguzi wa kiafya. Muhimu kutaja hapa ni kuwa hii ilikuwa safari ya tatu ya rais ndani ya miezi 2 nje ya nchi ili kushughulikiwa kiafya.
Yar'Adua alibaki huko Jeddah kwa wiki na miezi na Nigeria ikawa katika janga kubwa la uongozi. Wengi walimtaka Yar'Adua kuwasilisha madaraka kwa naibu wake, ila huenda hili halikukaa sawasawa na wandani wake. Rais wa bunge la Seneti David Mark na viongozi wa juu serikalini walifanya kikao cha dharura na kuwasilisha madaraka yote kwa Goodluck Jonathan, jambo ambalo halikuwakaa vyema wandani wa Rais Yar'Adua. Kutokana na hilo, wakapanga kumrudisha nchini, ila kwa siri kubwa na kuagiza taa zote katika uwanja wa ndege kuzimwa. Hata hivyo, siri hii ilivuja kwa vyombo vya habari na wakawekwa kamera za siri kwenye uwanja wa ndege. Taarifa zinasema kuwa hadi wakati huu Umaru bado alikuwa hajapata nafuu. Ndege iliyokuwa imembeba Yar'Adua ilifika katika uwanja wa ndege wa Abuja usiku. Wasilokuwa wakijua wandani wa Yar'Adua ni kuwa matukio yote yalikuwa yakirushwa mubashara kupitia runinga za kimataifa. Raia wa Nigeria waliona kila kitu na ikawa dhahiri kuwa rais wao alikuwa katika mazingira ovyo. Umaru alipelekwa huko Aso Rock Villa ili kuendelea kupata matibabu. Hakuna kiongozi yeyote wa serikali aliyeruhusiwa kumwona isipokuwa mlinzi wake na watu wa karibu wa familia yake.
But they don't need to deceive Nigerians. You understand? He's our president, he's number one citizen of the country. Let him know how he is.
Wanigeria walipiga kelele wakitaka kujua hali ya rais wao na familia ikalegeza kamba. Viongozi wa kidini waliruhusiwa kwenda kumwona na wakakuja kuitangazia dunia kwamba ilihitajika tu miujiza ya Mungu. Umaru Yar'Adua alikuwa katika siku zake za mwisho.
This is the Nigerian Television Authority. We are breaking the ongoing program to bring you a breaking news. The President and Commander-in-Chief of the Armed Forces, Alhaji Umaru Musa Yar'Adua, died a few hours ago in the presidential villa.
Tarehe 5 Mei mwaka wa 2010, Umaru Yar'Adua alitangulia mbele za haki mwendo wa saa 10:30 alasiri na msaidizi wake akaenda kwa makazi ya kaimu rais Goodluck Jonathan na akamwelezea kuwa Yar'Adua alikuwa amefariki. Goodluck aliongoza ujumbe wa serikali hadi kwa makazi ya rais na hapa ndipo alipomwona bosi wake baada ya miezi mingi. Na kisha baadaye Jonathan akatangazia umma kuwa mwamba wa nchi ulikuwa umevunjika. Mei 6 mwaka wa 2010, mwili wa Yar'Adua ulisafirishwa hadi Katsina kwa mazishi na faili yake ikafungwa.
Is to leave for our children a Nigeria better, stronger. I've extended a hand of friendship to all.
Kwa muktasari, hizo ndo habari za Umaru Musa Yar'Adua, rais wa Nigeria aliyechaguliwa kwa wingi wa kura na kupendwa na wengi, ila kifo haikumruhusu kumaliza muhula wake wa kwanza. Elizabeth Ondieki, makala ya uongozi wa Afrika, Kenya Coast News.